Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye usiku huu mzuri. Safari yangu ya maisha ni ndefu kidogo, lakini nilivyomaliza chuo nilienda Dar es Salaam kwenye utafutaji. Mambo yakawa magumu kidogo, nikaingia kwenye upishi, nikaingia kwenye kuuza makongoro, baadaye nikaanza dancing. Nikakutana na kundi moja hivyo wametokea Mwanza, tukaanza kudance, kwa na dance kwenye bar, tukawa kwenye bar, tukaenda ukumbini. Tulivyoenda ukumbini ndo kuja kukutana tena na MC Ruvanda. Akaniambia, bwana kijana, sasa mbona kama huku unachelewa, huku sio kwako, wewe unafaa, unapendeza kuwa MC. Sasa I've never thought, sijui hata MC anafanyaje opening session, sijui anafanyaje vitu, kwa sababu it was not my thing. Sasa baada ya soko la Dar es Salaam kuwa kidogo na changamoto, nikaamua kurudi nyumbani kwa sababu baba na mama wako Dodoma hapa. Nimepata jina na sasa hivi nazunguka mikoani na narudi huko ambapo alinikataa. Safari yangu mimi naweza kusema imejaa mafunzo mengi sana. Hata nilivyokuja Dodoma hapa niliingia kwenye kuzoa taka. Yaani yote yale nilikuwa najua ni madaraja. Yote yale yalikuwa ni madaraja ambayo yananipeleka mahali ambapo mimi nataka kufika. Lakini also nadhani yalikuwa ni sehemu ya kujifunza kuhusu maisha na kuheshimu ulicho nacho, kuheshimu unayempata, kuheshimu the full connection. At the beginning ulikuwepo, kwa sababu hata hilo nadhani hilo ni moja ambalo liliniondoa Dar es Salaam. Kwa sababu kazi yangu ya kwanza niliipata na niliitwa, nilifanya kikao cha kwanza na nilifanya vizuri sana mpaka ile familia ikanipenda. Na wakawa wamenipitisha kuwa MC wao. Lakini mwenyekiti aliyemchukua ile kamati akasema katika kipindi chote ambacho yeye ameshawahi kuwa mwenyekiti hajawahi kuona MC mwenye hali kama yangu. Unaona? Na haamini hiyo kazi inaweza ikaenda kwa viwango ambavyo yeye anatamani viwepo. Kwa hiyo naenda kikao kingine nakuta MC nani mwenyekiti amini kamleta MC mwingine na wamemlipa hela, yani wamempitisha kwa hela nyingi na nzuri kuliko ile hata niyo kwa wako tayari kunipa familia. Kwa hiyo it was kind of disappointing, lakini yenye maumivu pia, ikanifanya hata kuliona soko la Dar kidogo chungu.
Sharti la pili, kizibo kiende juu, kisimlenge huyu jamaa hapa.
Kilichobaki ni watu tu kukushangaa. Sasa unakuwa unapata shida sasa kuanza kuwaleta watu kwenye vibe, kwa sababu unakuta ukumbi mzima unakuwa unakushangaa yani. Katika sehemu ambayo watu wenye ulemavu tunapata shida pia ni kwenye mahusiano. Kupendwa na kupenda. Hapo tuna changamoto kubwa sana, lakini mimi niwaambie tu wenzangu, jiweke vizuri, jipende, yani anza loving yourself. Kuna sometime ukijipenda kuna watu wanaweza wakatafsiri kama unaringa, lakini hiyo ndio inakuongezea thamani na unaweza ukampata huyo unaomtaka. Tafadhali wadada, naomba msitutese si watu wenye ulemavu kama mnaotesa watu wa kawaida. Hawa wateseni sana, si tuteseni kidogo, tuna changamoto nyingi. Hilo tu. Mimi ninachojaribu kufanya ni kuwa bora zaidi. Kama walikuwa wanategemea kwamba mtu atakayekuja atadeliver 70%, mimi lazima niwahakikishie kwamba nitadeliver 85%, lakini wakija kuiona kazi wanaikuta 100%. Kwa hiyo mapambano tu ni kuwaonesha kwamba ubora huko hapa. Vitu vyetu vingi, si tuna unyanyapaa wetu wingi ni imani. Watu wanaamini hayo yaliyopita, wanaamini katika kutoweza, wanaamini katika kutofanya vizuri. Kwa hivyo ndio vitu tunataka tupambane navyo, ambao ndio mimi ndo napambana navyo. Kwa hiyo najaribu kuibadilisha ile imani ili wao waende kuwa maambasada. Kwa sababu hiyo itakuwa daraja kwako, lakini itakuwa mlango rahisi kwa wanaokuja. Hawatahitaji kupitia tunayopitia sisi. Actually najisikia furaha. Nimekuwa najifunza vitu vingi sana, lakini yamenijaza kuwa aggressive. Kwa Kiswahili wanasema yani kukomaa mpaka kieleweke, mpaka kuja kuteuliwa kuwa balozi wa mazingira. Tena niko nyumbani nimelala, sio ndo sitakuja kusahau. Mwaka 2020. Lakini pia hii safari nzima imenijaza kujiamini. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nategemea sitoweza kuvifanya. Labda naweza nikasema niwashukuru sana kina mama na kina dada. Na nipigania sana kwenye vikao huko. Sijui rangi ndo inawavutia, lakini naamini sauti ndo yenyewe. Our distinguished guest, you are warmly welcome to our small function. It's a ceremony party and we are here to celebrate our beloved wedded couples. Lugha ya Kiingereza ndo iliyonitambulisha kwa sababu mimi shughuli yangu ya kwanza ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa ina wazungu wengi. Sasa katika maandalizi ya ile shughuli walikuwa wanatafuta MC ambaye anaweza akaongea Kiingereza.
Na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa MC wa 11 kupigiwa simu, na tena mimi sikuambiwa. Baada naona watu huko nyuma, watu kuambia bwana itakuwa na wazungu karibia 100 na watu wanakimbia. Mimi nikaambiwa bwana ka reception katakuwa kadogo tu. Sijawahi kufanya, sijawahi kuhost yani kazi nzima, ila ndo kazi yangu ya kwanza. Nahitaji kuongea Kiingereza, ratiba sijaizoea. Nilimwomba Mungu, nilitetemeka kwa kweli, siwezi nikadanganya. Siku hiyo nilikaa dakika 10 nimeshika mic, sijui cha kuongea, mpaka mic mkono ukajaa maji, mic ikadondoka. Lakini namshukuru Mungu akanipa confidence. Nilivyoanza tu, kilivyoanza kutoka mdomoni, I flow with it, wazungu wali dance, ndio ikawa mwanzo wa kuaminiwa na kupewa kazi zingine. Lakini also ukiwa unajua lugha kwenye kazi zetu inakupa confidence pia ya kubargain. Maono yangu makubwa ni kutengeneza angalau wazungu wawili watatu. Sitaki baada ya kwenda labda for 10, 15 years niondoke hivi hivi, no. Natamani niache alama, lakini for now nataka nitengeneze a very good foundation, a very good foundation na brand ambayo inaaminika. Mimi ni MC. Kitu cha pili nje ya UMC, mimi ni designer wa mavazi. Kwa hiyo 110% hata nikiposti mama akiona sasa, bana mwanangu nimeona leo umefanya kazi, najua kabisa kaunga kanahitajika, napeleka hapo. Kwa hiyo UMC ndo unaendesha maisha yangu.